Asante sana, asante sana. Basi wa baba wa kivita na historia ya dunia, ni mimi tena Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, nipo hapa kwa ajili ya kukupa taarifa na maarifa ili basi kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo, ili kuwa wazalendo wa taifa letu, kuwa wazalendo wa bara letu ambalo limekuwa likiibiwa kwa miaka mingi. Sasa tuko bado Afrika Magharibi, tuko bado na Afrika yetu. Niko bado na Afrika yangu. Mambo mengine yote bandari, si maaskofu. Sasa tuko kule bado, tuko kule bado Afrika Magharibi. Kule ndiko ambako kunafukuta kule, maana vita vya Afrika Magharibi, mgogoro wa Afrika Magharibi unatuhusu na sisi pia ambao tuko huko. Unatuhusu na sisi pia ambao tuko huko, kwa sababu Afrika yetu ni moja. Afrika yetu ni moja. Kwa kinachoendelea Afrika Magharibi ni cha kwetu pia sisi huko, isipokuwa wale wamechukua maamuzi magumu. Wamechukua maamuzi magumu. Wamesema enough is always enough, inatosha. Basi inatosha, kwamba dhahabu zao ziwanufaishe watu wa Burkina Faso, dhahabu wanufaishe watu wa Mali, dhahabu wanufaishe watu wa Niger, mafuta, gesi, rasilimali zao pia ziwanufaishe na wazawa. Sababu haiwezekani miaka 50, miaka 100 Mfaransa amekalia mataifa ya watu wa Afrika Magharibi miaka 100, amewashikilia kooni wa Afrika, anachota rasilimali, anabeba, anapeleka Ufaransa, Wafaransa wananufaika, huku Afrika basi wanateseka na kusaga meno. Wamesema inatosha, basi inatosha. Wenzetu wamechukua maamuzi magumu. Kwa kesi za kule, kesi ya Niger, kesi ya ECOWAS, kesi ya Niger, kesi ya Burkina Faso, kesi ya Mali, kesi ya Guinea, ile kesi ni tofauti. Wale wameamua kwenda mbele zaidi kwamba sasa inatosha sasa. Hebu tuone kama je, tuone hivi tukisimama wenyewe sisi kama sisi, je, tutaweza kuendesha nchi yetu? Wamesema nataka rasilimali za pale Niger, rasilimali za pale Burkina Faso, rasilimali za Mali ziwanufaishe raia wa pale pale kwanza. Yaani kama ni mali zitaenda Ulaya, lakini pia lazima wazao wanufaike. Maana sasa haiwezekani nchi ina gesi, nchi iwe na mafuta, nchi iwe na dhahabu, nchi iwe na madini kibao, alafu then nchi hiyo masikini, haiwezekani, haingii akilini. Kwa wenzetu wameamua basi kulivalia njuga na kuchukua maamuzi magumu. Na ulimwengu wa sasa unahitaji viongozi wenye maamuzi magumu, sio viongozi ambao wanacheka cheka. Unamchekea nani? Sio viongozi anayecheka cheka, unamchekea nani? Tunataka maamuzi magumu yenye faida kwa Waafrika, yenye faida kwa Waafrika. Sio unacheka cheka kiongozi wakati hali ni ngumu, unamchekea nani? Kwa hiyo ndugu zangu, tuko bado Afrika Magharibi kwa kina Ibrahim Tiani. Tuko bado Afrika Magharibi kwa Abdulrahmani Tiani na kina Ibrahim Traore. Tuko bado Afrika Magharibi, tunaizungumzia na kuiangazia Afrika yetu. Sasa Wagner baada ya kikao cha baada watu wale ECOWAS vibaraka wa manyangunyangu ECOWAS ambayo inawakilishwa na Nigeria, kikao cha mwisho walikaa huko nchini Ghana nadhani kwenye tarehe 18, 19, 18, 17, 19, kwa ECOWAS walikaa kikao cha mwisho huko nchini Ghana kujadili namna gani ya kuvamia taifa la Niger. Wakawavamia Waafrika wenzao waende wakapigane kwa kuwasaidia Wafaransa. Yaani Mwafrika anaamua kusimama, anatenga mpaka muda wake na kukaa vikao kama wachawi kwa ajili ya kwenda kupambana ili kulinda maslahi ya Mfaransa na maslahi ya Marekani. Afrika yetu. Sasa baada ya kile kikao wakakubaliana kwamba watavamia liwalo na liwe, hata iweje. Yaani iwake mvua, liwake jua, mvua inyeshe, lakini lazima watavamia. Kwa nini wanavamia? Wanavamia so to restore the legacy.
Kulinda misingi ya kidemokrasia, kulinda mifumo ya kidemokrasia. Yaani ECOWAS pia wao wana upande wao ambao wamesimamia upande wao kwamba mapinduzi ya kijeshi, mapinduzi ambayo hayatakiwi in any case, mapinduzi ya kijeshi kwamba kiongozi atachaguliwa kupitia mifumo ya kidemokrasia, lakini sio kumpindua. Kwa hiyo sasa wale wa ECOWAS wanafuata mifumo, wanafuata misimamo ya Marekani, misimamo ya watu wa Ulaya kwamba wanalinda demokrasia. Hawana kwamba wao wanataka kulinda demokrasia, kwamba kiongozi aliyeondoka madarakani alichaguliwa kidemokrasia, hivyo anatakiwa arudishwe madarakani, na kama ni kuondolewa basi aje aondolewe kidemokrasia, lakini sio kwa njia ya mapinduzi. Hawa wao wameamua kusimama upande wa Ufaransa na upande wa Marekani kulinda maslahi ya watu wa Magharibi. Hawaoni wala hawasikii uchungu umaskini unaoendelea pale Niger. Hawaoni wala hawasikii uchungu hali ambayo sasa walikubaliana kuvamia, ila hawajatangaza siku ni lini. Aliyekuwa anaendesha commission mwenyekiti wa ECOWAS nchini Ghana alisema kwamba kile ni kikao cha mwisho. Ni kikao cha mwisho. Hawatakaa wakae kikao kingine tena kujadili kuhusu Niger. Watakaa kikao kingine tena kujadili kuhusu namna operation, namna uvamizi ulivyofanyika, lakini sio kujadili kuhusu Niger. Kwa wamesema kwamba wameshachukua maamuzi ya kuvamia Niger, ila sasa hawajatuambia ni siku gani hiyo ambayo watakaovamia, hawajatuambia ni siku gani watakaovamia hao ECOWAS. Mkusanyiko huu ama Economic Integration of West Africa ambao kwa asilimia kubwa inafadhiliwa na wazungu, ambao ECOWAS imeamua kusimama na wazungu, kusimamia na kulinda makampuni ya wazungu, kusimamia rasilimali za wazungu ambazo wazungu wamesema ni za kwao barani Afrika. Na Ufaransa amesema kwamba yeye haitambui serikali iliyopo madarakani hata kidogo, ni serikali ya kihuni imesema. Kwa hiyo agizo lolote, tamko lolote ambalo limetolewa na serikali ya Niger ya kina Abdourahamane Tchiani ni agizo ama ni tamko kutoka serikali haramu, serikali ambayo sio ya kidemokrasia. Kwa wamesema kwamba wao kama ECOWAS wanasimama na Mfaransa na watavamia Niger. Hajatuambia wanavamia lini. Waafrika wameamua kwenda kuwaua ama kuvamia Waafrika wenzao ili kulinda maslahi ya watu wa Magharibi. Afrika bado tuna safari ndefu sana. Bado Afrika tuna safari ndefu sana. Ndio maana nasemaga siku zote kuchamba kwingi basi mara nyingi kunaondoka na mavi. Kuchamba kwingi mara nyingi kunaondoka na mavi. Ndugu yangu Phineas Enyamandege, kiongozi wa Nyota FC, alinikumbusha juzi akasema ya kwamba mzaa mzaa wa mbuzi mzaa mzaa wa mbuzi mara nyingi basi mtoto alimpanda mama. Mzaa mzaa wa mbuzi mara nyingi mtoto basi alimpanda mama. Sasa Abdourahamane Tchiani ambaye ndio kiongozi wa Niger alitamka wazi kwamba wanaisimamia serikali ya Niger kwa kipindi cha miaka 3. Wanaangalia kwanza serikali ya Niger kwa kipindi cha miaka 3, then mwaka wa 4 ndipo jeshi la Niger litaamua kurudisha utawala wa kiraia baada ya miaka 3 kupita, kitu ambacho Ufaransa hataki, kitu ambacho Marekani pia hataki. Wanataka Mohamed Bazoum aliyekuwa rais huyo basi arudishwe madarakani. Lakini imeshatangazwa, la mgambo limeshalia huko, tunasubiri tu jambo. La mgambo limeshalia, tunasubiri tu jambo. Ile imeshatangazwa kwamba ECOWAS watavamia Niger siku yote, muda wote ule. Basi kutoka sasa hivi ninavyoongea na wewe. Sasa Wagner umeongezeka, ndege kubwa ya kijeshi. Vladimir Putin huyo. Huyu ni jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki. Namzungumzia Vladimir Putin. Ndege kubwa ya kijeshi kutoka Syria, wanasema bonge la ndege, sio ya kijeshi, ya kiraia. Ndege kubwa ya mizigo ya abiria kubwa ya Urusi imetokea Syria, imetua ndani ya Niger. Ndege hiyo imebeba wanajeshi wa Wagner. Wagner wameongezwa, idadi ya Wagner imeongezeka. Ndege hiyo imebeba wanajeshi wa Wagner kutoka Syria wameongezeka kwenda, maana Syria ndiko ambako kuna Wagner wengi zaidi kuliko nchi nyingine yote ile duniani ambako Wagner waliko. Syria ndio nchi ambayo ina Wagner wengi zaidi. Sasa Wagner hawa mnafahamu wazee wa kazi kazi. Mnafahamu Wagner wamewafundisha adabu magaidi pale Syria. Mnafahamu Wagner wamewafundisha adabu IS pale Syria.
Unafahamu Wagner ndo waliingia pale Syria mwaka 2015, ndo wamemfanya Ali Asadi kubaki madarakani. Au ni Wagner ama Wanyalukusa ama wazee wa mpekeche mpekeche, kazi kazi esio mandazi. Kazi kazi esio mandazi. Au ni Wagner. Sasa Wagner wametua pale nchini Niger. Wametoa pale nchini Niger kuongeza nguvu, wakiwasubiri au ambao wanataka wavamie. Wanasubiri ECOWAS, na wamesema kwamba wako tayari Wagner. Wamesema kwamba Wagner wako tayari kupambana na wanajeshi wa Marekani, kupambana na wanajeshi wa Ufaransa, wako tayari kupambana na majeshi ya ECOWAS, wako tayari kupambana nao ndani ya ardhi ya Niger. Yani ni kimbembe engulu mbembe, yani indama ejale umwenda, dawa ya moto ni moto. Mambo ni mpekeche mpekeche, lakini dawa ya moto basi ni moto. Sasa wengine wametangaza kwamba wako tayari kuvaana na mwanajeshi yoyote, awe ni Marekani, awe ni Mfaransa, awe ni ECOWAS, atakayeingia pale ndani ya Niger. Mambo bado ni ya moto. Mambo bado ni ya moto, bado dawa ya moto ni moto, bado shughuli ni pevu, bado indama jali mwenda huko nchini Niger. Waafrika pia wanataka kuamua kumalizana. Waafrika wameamua kugawanyika katika pande mbili. Wako Waafrika ambao wanalinda maslahi ya wazungu, afu wako Waafrika ambao wameamua kusimama kulinda maslahi ya mtu mweusi. Hicho ndicho ambacho kinaendelea huko Afrika ya Magharibi, kwamba mambo bado ni mpwito mpwito. Sasa Mali, Burkina Faso na Nigeria zimekutana jana tarehe 20 kama 19 20 kujadili mkakati wa pamoja wa ulinzi kujibu tangazo la jumuiya ya kikanda ya Afrika Magharibi, yaani ECOWAS, kwamba Mali, Burkina Faso na Niger inajiandaa, kwa sababu ECOWAS inajiandaa kuingilia kijeshi katika mapinduzi hayo. Wafanyakazi wa kijeshi wa nchi hizo tatu walikutana katika mji mkuu wa Niamey wa Niger kuamua hatua halisi. Ikiwa ECOWAS itachagua kuzidisha vita, Mali, Burkina Faso na Niger zote zimekuwa chini ya utawala wa kijeshi tangu mapinduzi katika nchi zao, na hivyo wameamua kwamba watasimama kidete kupambana ama kupigana na vikosi vya ECOWAS ambavyo vitaingia vitani muda wowote ule, kama walivyosema wao wanataka kuingia vitani kwa ajili ya kupambana ama kurudisha utawala wa kidemokrasia ambao ulikuwepo, utawala wa Mohamed Bazoum ambaye ni kibaraka wa Magharibi. Sasa Wagner wameongezwa pale. Ndege kubwa imeonekana ya Urusi kutoka Syria imetua pale nchini Niamey, nchini Niger kwa ajili ya kuongeza nguvu, huku wakijiandaa wakimsubiri mtu yoyote yule ambaye ataingilia kati ama ataingia kuvamia Niger, atakuwa amelitafuta, atakuwa ni mwana kulitafuta, basi mwana kulipata. Bado hali ni ngumu huko Afrika ya Magharibi.